Kwa majina naitwa Elizabeth Mwakimomo, mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Mbeya. Nimekuja Isyesye kuzungumza nanyi mambo machache sana. Wamezungumza wengi, mmewasikia na mmesikia. Nataka nizungumze jambo moja. Jambo hilo ni kuhusu watoto wetu wa sekondari Isyesye. Hilo jambo la shule ya sekondari Isyesye ni changamoto katika kata hii. Wazazi wanatozwa 70,000 kila mwanafunzi. Tuchukulie wanafunzi wako wangapi shule ya sekondari ya Isyesye? Na ni wahanga wakubwa ni wakina mama, wenye mizigo mizito ni wakina mama. Sasa niombe kwamba tuende tukajiandikishe tarehe 11 kwa ajili ya kuondoa viongozi dhalimu wa Chama cha Mapinduzi ambao ni wanyonyaji kwa watu wao wanaowaongoza, hawana msaada wowote. Nimepata taarifa hapa, kuna diwani aliyepita bila kupingwa kwamba ameteua familia yake ndiyo inayokusanya kodi ya taka na gari anaendesha mwenyewe anajilipa. Ndio mlichomtuma? Hamkumtuma kwamba katetea wananchi wake wa Isyesye au kwa sababu alipita bila kupingwa? Sasa tukawaondoe hao viti maalum kwa masilahi mapana ya jiji letu la Mbeya. Naomba nitoe rai kwa Mheshimiwa Rais. Nimesikia habari za kujenga makumbusho ambayo yanaenda kugharimu bilioni 34 kama sijakosea. Najua washauri wa rais hawamshauri vizuri. Yule mama ni msikivu, angekuwa anashauriwa vizuri. Washauri wa rais wanampoteza. Nchi hii ina changamoto nyingi, kama walivyosema wengine kwamba afya, tukienda kwenye vituo vya afya bila hela huwezi kutibiwa. Mama akienda kujifungua lazima abebe dishi, abebe karatasi, abebe mipira. Lakini leo wanasema miaka 60 na ya uhuru. Mimi sielewi kwa nini hizo fedha zisingeenda kwenye vituo vya afya? Kwa nini hizo fedha zisingeenda mashuleni? Kwa nini hizo fedha zisingesaidia kina mama wanaohangaika kuchota maji? Isyesye ina changamoto ya maji. Adha ni kubwa kwa kina mama. Tunaomba hizo hela badala ya kwenda kujenga makumbusho zije zituboreshee mifumo yetu sisi wananchi huku chini, maana maisha yetu ni magumu. Maisha yetu ni magumu kuliko watu wanavyofikiria. Leo hapa mtu hata nikimuomba 5,000 anakuambia hana, lakini kuna hela watu wanajichukulia wanavyotaka, hakuna mtu anayewawajibisha. Kama watu wengine hapa nimesikia wamekula hela za barabara, viongozi waliopita bila kupingwa. Si kuna wenye vitu wamekamatwa hapa? Si kuna wenye viti wametoka au wamedhaminiwa? Unadhamini mijizi? Makamanda Peoples, naomba niwakumbushe wana Isyesye, tarehe 11 tuende tukajiandikishe kwa ajili ya kuondoa hawa viongozi wezi kama wasivyokuwa na maadili. Leo wameiba hela za barabara.
Tarehe 11 wananchi wote wa Isyesye, bila kujali vyama vyenu, dini zenu, twendeni tukajiandikishe kwa ajili ya kuiondoa CCM madarakani ambayo imeshindwa kutuongoza. Asanteni sana. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa baraza.